Na mtazamaji wa KTN News, inapendeza sana kuwasiliana nawe hivi sasa. Wacha niendelee kukuarifu na taarifa zaidi. Gavana wa kaunti ya Nairobi Daktari Evans Kidero amesema kuwa hana wasiwasi wowote kuhusu orodha ya siri ambayo imewasilishwa kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ikiitaka kutoaidhinisha baadhi ya wagombea wa viti mbalimbali vya kisiasa ambao wana kesi zinazohusiana na ufisadi mahakamani. Kidero anasema kuwa alipata kibali cha IEBC na akapuuzilia mbali taarifa za uwezekano wa IEBC kubatilisha uamuzi huo.
Leo hii nimeambiwa kuna barua ambayo imeenda kwa IEBC kutoka EACC ati tuko na maneno na EACC. Juzi nilipata barua yangu ya clearance kutoka EACC itself. Nimepata barua yangu ya clearance kutoka kwa KRA na nimepata certificate of good conduct. So hizi zote ambayo EACC zinafanya ni siasa, wametumwa na wakubwa wao kwa ajili wameona hawawezi shinda, so wanajaribu kutushika na miguu, lakini bado tutashinda tarehe 8 mwezi wa 8.
Na kukamilika kwa shughuli ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ya kutoa vyeti kwa wagombezi wa ugavana hapo jana, sasa kumeonekana kufungua rasmi milango ya kampeni katika kaunti mbalimbali.
Gavana wa kaunti Taita Taveta John Mruttu aliandamana na mgombezi mwenza sawa na mkewe tayari kuidhinishwa na Tume ya Uchaguzi na Mipaka kutetea kiti chake kama mgombea huru.
Yale yaliyotokea kule nyuma katika uchaguzi wa mchujo tumesahau, hatuangazii huko sasa. Kama nilivyokuwa nikisema wakati wote, malengo yangu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wamepewa nafasi ya kuweza kwa maamuzi ya uchaguzi tarehe hiyo, na naona kwamba tumeweza kufaulu.
Wanaomezea mate kiti chake akiwemo mshindani wake mkuu ambaye pia ni mbunge wa Wundanyi Thomas Mwadeghu, wakiapa kuimarisha maisha ya wakazi wa kaunti hiyo iwapo watachukua uongozi.
Kila pahali ukienda Taita Taveta, shida ni maji. Na kama kuna watu wamebarikiwa na maji tena ni watu wa Taita Taveta, lakini kuna ukame.
I want to become the best performing governor in Kenya. I'm doing that by raising the benchmark. If it is education, we shall come from number 42 to become the best top 10.
Wazee wamefanya kazi yao, ndio tuwaambie asanteni mahali mmefanya, lakini wakati umefika pia mupatie vijana nini nafasi.
Aliyekuwa naibu gavana wa Benki Kuu ya Kenya na mwanamke peke yake kwenye kinyang'anyiro hicho Jacinta Mwatela akiukosoa uongozi wa Mruttu.
Vile ninavyoelewa ni kwamba hii kazi ni kama kwanza upya, kwa sababu ile foundation ilitengenezwa na mwenzangu ilikuwa ni ya matope. Lazima sasa tuanze foundation ya sawa sawa ya kaunti hii.
Kuna rasilimali nyingi ambazo ni za madini. Hizi rasilimali ikiwa zitatolewa na ziweze kuwa process through the city, maisha ya kila mtu Taita Taveta County na wapwani itabadilika. Ndiposa nawania hichi kiti, mnipe kura zenu, nibadilishe maisha yenu.
But what we are seeing is these ECD centers is what is being touted as development.
Katika kaunti ya Embu, mgombezi Leonard Muriuki mwenye umri wa miaka 38 akiwashutumu washindani wake kama viongozi waliopitwa na wakati na kwamba wamekuwa wakipuuza uongozi wa vijana.
We are facing people who have been vying and failing even before I was born. And we are facing people who are used to making people suffer. There are people who thrive in seeing others suffering, in seeing poor people.
Huko Isiolo, shughuli muhimu ya kukabidhiwa vyeti iliandamwa na sarakasi, huku wagombezi wawili wakiwa mbioni kutofungiwa nje kwa misingi ya kuwa na vyeti kutoka mataifa ya nje. Hata hivyo, wagombezi wengine Abdul Bahari wa chama cha Jubilee na Mohamed Guleid wa chama cha Mashinani walitikiswa na uwezo wa seneta Mohamed Kuti kupata idhinisho kutoka tume ya masomo ya vyuo vikuu kupitia simu ya rununu.
Haiwezekani kuwa siku ya holiday kuna ofisi ambayo imefunguliwa kwa sababu ya mtu mmoja Kenya mzima ambaye alikuwa na wakati na wakahakikisha ya kwamba kila kitu imethibitishwa.
Kampeni yetu sio ya kutembea kwa barabara. Kampeni yetu ni kuongea na watu. Sisi tunataka kuongea na watu kwa sababu tunaongoza watu, na namna ya pekee Ya kuongea na watu ni kwenda kwao, kukaa na hao na kusikizana na kuonesha hao kwamba umuhimu wa kuchagua uongozi bora.
Naye gavana wa kaunti hiyo Godana Doyo, baada ya kupokea cheti cha kusimama kupita tiketi ya chama cha PDR, akafululiza mitaani huku akitaja imani ya kunyakua ushindi kwa kipindi kingine.
Ningehimiza watu waweke amani, waweke uhusiano mema kwa kila mtu, communities wote, majirani wote waweze wakakaa na amani, kwa sababu hii ni taratibu ambazo tutafanya kama wananchi wa Isiolo, na ni taratibu katika mwezi miwili tunaweza kumaliza.
Cecily Wakesho, KTN News.
Mtazamaji, Kenya imefahamika kuwa na makabila 42, lakini sasa jamii ya Wamakonde kutoka kusini mwa pwani imeongeza idadi hiyo na kufikia 43, huku kwa mara ya kwanza jamii hii ikitarajiwa kushiriki katika uchaguzi mkuu ifikapo Agosti tarehe 8. Mwanahabari Agnes Penda alizungumza na watu ama jamii hii ambao kwa miaka mingi wamefahamika kuwa wageni hapa nchini Kenya kutoka taifa la Msumbiji.
Ndio katika kijiji cha Makongeni ambako ni nyumbani kwa jamii 43 nchini Kenya ambao ni jamii ama kabila la Wamakonde waliotambulika katika nchi hii kama wananchi baada ya kupatiwa vitambulisho. Hapa jamii hii ina watu 4,000. 1,000 miongoni mwao wamepata vitambulisho ambao sasa watakuwa wapiga kura kwa mara ya kwanza nchini. Je, matarajio ya Wamakonde ambao wamesahaulika kwa miaka mingi ni yapi katika uchaguzi huu mwaka 2017? Foleni ni ndefu, lakini ina matumaini kwa wanaosubiri zamu yao ya kupokea chakula cha msaada. Jamii hii imekusanyika hapa licha ya mvua kunyesha kwa wingi. Chakula hiki kimetolewa hususan kwa jamii ya Wamakonde, jamii inayoishi kusini mwa pwani ya Kenya, ambayo kwa miaka yao yote walikuwa hawatambuliki kama Wakenya. Lakini tangu kupokea vitambulisho Disemba mwaka uliopita, jamii hii sasa inasema chakula cha msaada ni mojawapo ya matunda ya kutambulika. Zaidi ya watu wazima 1,000 waliotimu umri wa kupata vitambulisho walikabidhiwa stakabadhi hiyo na wakajumuishwa katika jamii pana ya Wakenya. Kutokana na hilo, wanasema wamefaidika mno.
Vielezwa kwamba vijana wetu wamepatikana, vijana watatu, mmoja ameingia KDF, mwingine wamechukuliwa mambo ya polisi JSU mmoja, mwingine polisi wa kawaida. Na hata baada ya hiyo tuliambiwa kwamba tupatiwe nafasi ya NYS, na nashukuru pia NYS tulipewa nafasi 200.
Faida kubwa kwao ni kupiga kura kwa mara ya kwanza. Furaha iliyoje kwa Lupina Chekeche, ana umri wa miaka 67 lakini hajawahi kupiga kura maishani. Ninagundua umuhimu wa kitambulisho chake na kadi yake ya kupiga kura kwa jinsi anavyoificha na kula anakoificha.
Sikupisa kwa vile nyumba na watoto, natafuta pahali pazuri niweke, sababu naogopa watoto wananitupia.
Kwa Chekeche na wenzake, huu sio uchaguzi tu, ni mwamko mpya katika maisha ya Wamakonde.
Zamani sisi tukupata kula, tunapigaje kula na tulikuwa hatuna vitambulisho, hatukupiga kula sisi. Tulikuwa tunakaa tu kama ndege.
Swala zima la kupiga kura pia limeweka katika ramani ya kitaifa na kisiasa.
Kwa hivyo wanakuja kila mwanasiasa anakuja, wanakuja wanatuzungumzia, na tusiwezi kukataa kama siwapendi, waje watuzungumzie, lakini hilo nalokataa ni lile kuchukua kwamba sisi iwe kama ni manifesto yao, unasikia, katika uongozi wao. Hiyo ndio tunakataa. Wasisisitize sana, wasiseme sana kwamba sisi ndio tuliofanya hivi. Si hapana.
Wenyeji wanasema ni mara ya kwanza kutembelewa na wanasiasa waliona mawili machache. Lakini baada ya mazuri kutoka kwa serikali, pia mawazo yao kisiasa huenda ni tofauti kabisa.
Yule ambapo ameniongoza mimi mpaka nikapata kitambulisho, mimi natarajia ni huyo huyo ambapo ninamjua, manake amenitoboa jipu ambalo lilifura lilikuwa haijatoboka. Sasa amenitoboa, nashukuru yule ambapo ametekeleza wajibu wangu.
Ni jamii ambayo ingali na mengi wanaotarajia kutekelezwa na wanaomba kura.
Hasa katika kuinua hadhi yao ambayo imekuwa chini tangu babu zao kuhamia Kenya kutoka Msumbiji mwaka 1936. Masuala ya elimu ni muhimu zaidi kwao.
Wengine wako na kazi ya maana, lakini mtu hana kitambulisho. Maybe amesimamiwa na mtu, anaambiwa nikusimamie, lakini sasa hata akikusimamia baadaye anakuja kugeuka, atakuja kugeuka kwambie sulu kwa fulani wewe wa fulani, mbona sasa ni fulani wa fulani. Sasa yani na furaha nimepata kitambulisho kwa jina langu lile lile la Kimakonde. Sio eti pale kitambo ulikuwa mtu unalazimishwa, unafosiwa, unaambiwa ubadilishe majina.
Watoto wengi wa Kimakonde wako standard 8. Kwa sababu ya nini? Walikuwa wanazuiliwa mara birth certificate sijui nini. Unaona? Sasa awamu hii ya kwanza kabisa watu waangalie kwa sababu ya ile tabu yetu tulikotoka. Kama wanataka kutusaidia, watusaidie kulingana na elimu yetu jinsi ilivyo.
Huku Wamakonde kama Chekeche wanapoziweka vyema kura zao na vitambulisho, wanasema kuwa wao hawana haja ya kuingia katika siasa wakati huu. Lao ni kutizama tu na zaidi kushiriki zoezi hilo la kihistoria kwao. Agnes Penda, KTN News, katika kaunti ya Kwale.
Mtazamaji, kidogo kwanza, fahari moja ambayo taifa la Kenya tunakuwa nayo kama Wakenya ni kwamba tunapokea kila mtu, anakuwa ndugu, tunamjumuisha katika jamii na tunaishi nao. Ni jambo zuri sana. Mfano mzuri huo, jamii hiyo ya Makonde tumekuwa nao kwa muda mrefu kusini mwa pwani ya Kenya kule karibu na Lungalunga, na sasa wamekuwa ni Wakenya, na kuna jamii nyingi ambazo pia wamejumuika na utaifa wetu. Tumekuwa nao jamii kutoka Sudan ya Kusini, kuna ndugu zetu kutoka Somalia hapa, wengine kutoka Uganda na hata jamii ya Waasia ambao katika siku za hivi karibuni pia wamekuwa na mvuto wao, pia wanataka sana kutambuliwa kama mojawapo ya makabila, liwe ni kabila la 44 hapa nchini Kenya. Wameanza shinikizo zao hivi sasa, lakini tatizo moja tu tulilonalo kama Kenya ni ukabila tu. Iwapo tungekuwa tumeachana na swala hili la ukabila tu, tungekuwa tumezipiga mbali sana na tunasonga mbele katika kuliendeleza taifa letu. Naomba tu nikupe ujumbe huo angalau kidogo ujaribu tugeuke, tuwe watu ambao wanajali watu wengine na tunaishi kama jamii moja. Tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, shule za Bridge zile za kimataifa, yani Bridge International, zilikuwa na hafla maalum ambayo iliyohudhuriwa na wabunge pamoja na wadau wengine katika sekta ya elimu ambao walisisitiza ile hoja ya umuhimu wa watoto kupata elimu katika jamii. Hizi hapa baadhi ya kauli ambazo zilitolewa na wadau katika hafla hiyo iliyofanywa hapo jana.
It was a privilege to interact with Bridge International. We came into education sector when there was a lot of confusion, when the teacher went on the strike, which was the mother of all strikes. And so I got baptism through fire. It was my first time. I'm a first-time member of parliament, but I thank God I've been nominated again by my party to come back. And so when I met the Bridge team, I had the interest to listen, because there was also a lot of concerns that were raised from other quarters. And so what I heard from them and what I've heard from other quarters was totally different. What I want to say is that every child has a potential.
Naam, hatimaye kumalizia taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii, ile miangwi ya mirindimo juma hili inasikika katika maeneo ya reli ya SGR, Sultana na Rais wakipimana uzito kwa mara nyingine, vijembe vikitamba, huku Nairobi wawaniaji wa urais wakipata joto la IEBC sio rahisi kustahamili. Mwanahabari Mark Namaso anavaa njuga za mirindimo juma hili.
Mirindimo inaanzia kwenye uzinduzi wa reli ya kisasa ya SGR, Rais Uhuru Kenyatta akiwa mgeni wa heshima. Wasemavyo wenyeji Mombasa, pikipiki ya bajaji haikimbii kwa reli, na mwenye bajaji akawa Sultan mwenyewe.
I was stopped before I reached at the main event. So what is this protocol? The protocol is being stopped by the police, which were very friendly, and they told me that Governor pole, unajua sisi ni kama wewe peane amri kwa inspectorate.
Masaibu ya Sultan hayakukomea kwa kulazimishwa kula kwa macho karamu ya uzinduzi wa SGR. Alilishwa vidonge pia.
Mbele ya tuambie juu ya wengine, hii yako kidogo.
Si umalize na takataka utuondolee na utusafishie muji.
Kunao pia waliotilia shaka ufahamu wa Kiswahili wa waungwana fulani. Ukipenda ama namna gani, my friend?
Nilikuwa nasikia muungwana mwingine akisema ya kwamba anataka kusikia mabilioni ya Mombasa. Sasa nafikiri kama anaelewa Kiswahili, nishamweleza vizuri.
Masikio makali yake Joshua Arap Mibei yalisikia kilio cha Sultan.
And this project was being launched in his own county. So he should actually have been there with the president. He's the one who should have actually first welcomed the president.
Wengine wakizozania reli kwenye nchi ya Mulembe. Ayub Savula wa ANC Lugari alikuwa angani na kwenye ardhi kwa wakati mmoja. Alipotua akawaibia siri wana Mulembe kwa nini ANC ya Musalia Mudavadi ipewe wabunge wengi.
In the event that NASA wins the election, we want to have a strong say in parliament as ANC so that we can share equitably the national cake.
Kwa hayo ya ulaji wa keki, fahamu kuwa kwenye safari ya kuelekea Canaan wengi wataitwa, wachache wachaguliwe. Na Joshua hapendi ujinga. Na kwenye hiyo safari, Erastus Nyamera Masira alijipima akaona urais wa Kenya ni mswaki kwake, lakini wagombezi wenza wakamponyoka.
Yes, the chosen one by the name Krui, which had given, but he did not show up.
Eti nani?
Krui, which had given, but he did not show up.
Mark Namaswa, Mirindimo.
Naam, unanyimwa nafasi ya kuliongoza taifa kwa sababu mgombezi wako mwenza alikosa kufika mbele ya tume ya IEBC ili kukaguliwa. Ni baadhi tu ya sababu ambazo zilitolewa pale kwa mgombezi huyo Erastus kukosa nafasi hiyo, kando na masuala ya kina Joshua pale wakisukumana na wafuasi. Mtazamaji, kufikia hapa sina la ziada. Aisee, asante sana kwa kutazama taarifa za mbiu ya KTN kuanzia saa 10 inaelekea saa 11 hivi sasa. Kumbuka kuungana nami tena mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo wikendi, siku hii ya leo ya Jumamosi, ili ni kuarifu na yale ambayo tumeweza kuyapokea kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini. Naitwa Ali Manzu, popote ulipo na kutakia alasiri njema kabisa. Endelea kuwa nasi.